Ulineno Yesu atazaliwa, mwezi ambao ulitabiriwa, Biblia imetuelezea kuhusu mwezi. Lakini kabla nitaje kwenye mwezi, niseme ya kwamba haijatuambia tarehe kamili. Tarehe kamili. Dunia nzima wanasherehekea tarehe 25 ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa. Lakini ukweli wa mambo, tarehe 25 Disemba, Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Disemba. Tunaona tarehe 25 Disemba kuna mfalme aliyetoka gerezani. Yupo mfalme wa Kiyahudi ambaye wakati wana wa Yuda ama Wayahudi wametekwa nyara, wameenda Babiloni, kwenye taifa la Babiloni. Wakiwa pale, kuna mfalme aliyeachiliwa tarehe 25 ambayo ni Disemba kama leo, baada ya mfalme mwingine kuinuka, yule aliyemteka ama aliyeteka taifa la Israeli ambaye Nebukadneza na wengineo. Baada ya kuondoka kwao, kuna mfalme mwingine aliinuka, na huyu alipokuja, shughuli aliifanya ya muhimu sana ambayo iligusa Wayahudi, ambayo ilileta utofauti sana ya kwamba yule mfalme wa Kiyahudi aliyekuwa ametekwa nyara ilibidi aachiliwe tarehe 25, akatoka gerezani. Maandiko yanasema kwamba akatoa nguo za gerezani, akabadilisha nguo, na pia akala chakula mezani pa mfalme, na akaishi akiwa mfungwa, lakini mfungwa aliye nje, akafungwa kifungo cha nje tarehe 25. Kwa hivyo usiwahi bishana na mtu akikuuliza ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe ngapi. Usiwahi bishana na mtu kwa sababu atajua kwamba kwa kweli kabisa kuna maandiko hujayasoma. Usiwahi bishana na mtu kuhusu tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Usiwahi bishana na mtu. Lakini habari za unabii na chanzo cha kuzaliwa kwake tunasoma kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 26. Niko kwenye utangulizi alafu ni kuonyesha kile ambacho nataka kuzungumzia. Na ni kwenye utangulizi alafu nikupe kile nataka kuzungumzia. Kitabu cha Luka, Luka mlango wa 20, mlango wa kwanza, sorry, Luka mlango wa kwanza ule mstari wake wa 26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Mwezi wa sita malaika alitumwa na Mungu. Alitumwa mwezi wa sita, malaika Gabrieli ametumwa na Mungu. Rudisha tu. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Mji wa Galilaya. Sawa na kusema mwezi wa sita Mungu alimtuma malaika kwenda Nairobi, leo azungumza na watu katika mji wa Baraka, Umoja 3 Baraka Nairobi. Iko hivyo, Baraka iko ndani ya Nairobi. Kwa hivyo Yesu tunaona ya kwamba ndani ya mwezi wa sita kwenye majira haya ndiyo Mungu anamtuma malaika Gabrieli apeleke ripoti kwa Mariamu habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaona unabii wa kuzaliwa kwake uliachiliwa mwezi wa sita, lakini hatujaambiwa tarehe. Kwa hivyo tukihesabu kutoka mwezi wa sita tunaona ya kwamba kufika miezi 9 itakuwa ni mwezi wa ngapi? Wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, mwezi wa pili, miezi 9, mwezi wa pili. Kwa hivyo kama ndani ya mwezi wa sita ndio Yesu alichukuliwa mimba, ni wazi basi kabisa ya kwamba kama ni kuzaliwa alizaliwa mwezi wa pili. Lakini chanzo cha watu kusherekea Disemba tarehe 25 hiyo ni fumbo, kwa sababu hata mimi nimekuta baba zangu wa imani wanasherekea Disemba tarehe 25. Mimi nimepata kama watu Nimezaliwa nimekuta kama watu dunia nzima wanaiheshimu tarehe 25 na wanaipenda, na watu wengi hata ibada zinafanywa tarehe 25. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Biblia haijatuambia kamili mwezi wa kuzaliwa, lakini imetuambia tarehe, imetuambia mwezi wa Yesu Kristo kutabiriwa kwamba atazaliwa. Mwezi wa 6 malaika anatumwa akamwambia Mariamu ya kwamba atapata mimba na atazaa mtoto mwanaume. Mwezi wa 6 ndiye anatumwa. Hebu tusome, mtumishi wa Bwana karibu tusome. Hebu 27. Hebu soma mstari wa 27. 27. Niko kwenye utangulizi. Okay. 27.
Luka mlango wa kwanza mstari wa 27 inasema, kwa mwana mwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Yes. Yes. Asante. Tunaambia kwamba huyu malaika alitumwa kwa msichana bikira, na alikuwa ni mchumba wa mtu, alikuwa ni mchumba wa Yusufu. Na Bible inasema ya kwamba alikuwa ni ukoo wa Daudi. Alikuwa ni ukoo wa Daudi. Tunaona mchumba wa Mariamu ambaye ndiye aliyeambiwa atamzaa Yesu Kristo, aliambiwa atapokea mimba na atazaa mwana wa kiume. Hebu twende. Hebu twende. Hebu twende. Twende 20, twendele 28.
28.
Naam.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Yes.
29. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? 30.
Yes.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Yes.
31. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Asante. Huyu Mariamu bikira, mchumba wa Yusufu, malaika anamtokea, wanasalimiana, Mariamu anashtuka, anauliza hii ni salamu ya namna gani? Ni kumaanisha kuna vile alikuwa anasalimiwa na kuna vile anajua watu wanasalimianaga, lakini salamu kumbe za kinabii si za kawaida. Hizi zilikuwa ni salamu za kinabii. Zilikuwa ni salamu za kinabii, hazikuwa za kawaida. Mariamu akashtuka akauliza kuna nini? Maana aliona si za kawaida, bila shaka mtu si wa kawaida, ijapo hakujua kama ni malaika. Kwenye mazungumzo tayari akaanza kupewa ujumbe ya kwamba atafanyaje? Atachukua mimba na atazaa mtoto na jina lake atamuita Yesu. Atazaa mtoto mwanaume na jina lake atamuita Yesu. Sema amina. Tayari haya ni matayarishi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Haya ni maandalizi ya kuzaliwa kwake. Kwa hivyo kwenye chochote ambacho Mungu anafanya lazima kiwe na matayarishi. Abrahamu kabla ya kuwa baba wa mataifa, Mungu alifanya maandalizi. Na Mungu anafanya maandalizi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akamwambia, tazama, utachukua mimba, utazaa mtoto mwanaume, jina lake utamuita Yesu. Utamuita Yesu. Mstari wa 37. Sikiliza. 35. 35. Tuweke 35. 35.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Asante. Malaika anamjibu Mariamu swali, kwa sababu Mariamu alikuwa ni mchumba wa mtu, na Mariamu anafahamu kama mwanamke ya kwamba hawezi akazaa akiwa hana mume. Hili ni jibu malaika anapeana kwenye mstari wa 34 ambao Mariamu aliuliza. Sikiliza. 34, sikiza. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Mariamu ameambiwa atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, Lakini kama anavyofahamu kama mwanadamu, haiwezekani mwanamke akazaa pasipokuwa na mume. Maana mtoto hatoki kwa mwanamke, anatoka kwa mwanaume. Mungu anaumba mtoto kwa watu wawili, kati ya mke na mume, lakini aliyebeba mtoto ni mume. Mume ndiye anayebeba watoto. Mume ndiye anayebeba uzao. Sasa Mariamu anauliza, itawezekanaje sijajua mume? Itawezekana vipi? Maana ana mchumba na hajaolewa. Wako kwenye matayarisho ya harusi ama ya kuoana, lakini anaambia kwamba atazaa. Ndipo 35 akaambiwa hivi. Akaambiwa hivi 35. Akaambiwa hivi 35. Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, kitakatifu mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu atamkujia na atamfunika kama kivuli. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba Yesu Kristo si mbegu ya mwanadamu, ni mbegu ya Mungu. Yesu si mbegu ya mwanadamu, ni mbegu ya Mungu, kwa sababu amekuja kwa masuala ya kiungu. Amekuja kwa sababu ya masuala ya kiungu, si mbegu ya mwanadamu. Akaambiwa Roho atamfunika na kile kitazaliwa kitaitwa kitakatifu cha Mungu. Sema amina. Sema amina. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ni wazi kabisa ya kwamba mtu asikudanganye. Yesu ni mwana wa Mungu halali. Halali kabisa ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu halali. Si mwana wa Yusufu wala si mwana wa mtu, ni mwana wa Mungu. Kulingana haya maandiko tumeyasoma kitabu cha Luka kuanzia mstari wa 26 kuendelea mpaka kufika mstari wa 35, inakuonyesha kwanza ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na Yesu Kristo alizaliwa kama mwanadamu kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa juu ya mwanadamu. Kwa hivyo, ili Mungu amfikie mwanadamu kwa kusudi alilomtumia Kristo duniani, ilikuwa lazima Yesu Kristo azaliwe kama mwanadamu, lakini si mwanadamu. Yesu ni Mungu mwenyewe, si mwanadamu. Sikiliza mstari wa 37 sasa. Twende pale. 37 ndio malaika anamwambia hivi: kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Malaika anamwambia. Mariamu anaona haiwezekani, lakini malaika anamwambia kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Ina maana kwamba yale mwanadamu hawezi, sio Mungu ameshindwa. Mwisho mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu. Kwa hivyo ninapozungumza hiyo, nataka kuzungumza mambo matatu sasa. Faida za kuzaliwa kwa Yesu. Faida za kuzaliwa kwa Yesu. Faida ya kuzaliwa kwa Yesu. Tumeona kuzaliwa kwake tangu kupatikana kwa mimba yake mpaka kuja kuzaliwa, ya kwamba ni wazi kabisa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ni Mungu mwenyewe kulingana na maandiko. Kisichowezekana kwa binadamu, kwa Mungu kinawezekana. Sema amina. Mahali mwanadamu anafika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanzia. Kibinadamu ni ngumu sana vile Mariamu angepata mimba zae. Na ndio maana leo nilishakutana na mtu ameambiwa na daktari hivi, kwa sababu hazai, mume wake hana shida, lakini mwanamke ndiye na shida. Na sister yake yeye wanasema anaweza zaa. Wakamwambia huyu dada wachukue mbegu ya mume wake waweke kwa dada yake, abebe dada yake mimba, alafu ikizaliwa alete mtoto. Ilipofika hapo ikabidi washikane wote watatu, huyu dada na dada yake na mume wake. Wanataka ushauri. Daktari amewaambia wachukue mbegu ya mume wake wawekee dada yake, ambebe mimba, amzalie. Inawezekana hiyo?
Ambia mtu haiwezekani. Hii inakuonyesha wazi ya kwamba kile Mungu anafanya mwanadamu hawezi akafanya. Kile Mungu anatenda mwanadamu hawezi akafanya. Kwa hivyo nataka tuone sababu, sababu, asante Roho Mtakatifu, ama faida tatu za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tatu. Huyu anataka mtoto ili awe na mrithi, huyu mzee ama huyu ndugu, mke wake azai. Lakini dada yake ako, shemeji yake, sister ya mke wake ako willing kumbebea dada yake mimba. Lakini mtoto akizaliwa hata kuwa wake atapeana. Lakini Yesu alipozaliwa hakuzaliwa kwa sababu ya mtu mwingine ama Mungu ampeane kwa mwingine. Alizaliwa kwa kusudi la Mungu, akaishi kwa kusudi la Mungu, akatimiza kusudi la Mungu na akarudi mbinguni kwa kusudi la Mungu. Kwa hivyo nataka tuangalie faida tatu. Sema faida tatu. Faida tatu za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Faida tatu. Number 1, Yesu alizaliwa ili aokoe wenye dhambi. Amezaliwa ili aokoe wenye dhambi walioko duniani. Maana wokovu unaanzia hapa tukienda kule. Number 1, Yesu alizaliwa ili aokoe wenye dhambi. Sema wenye dhambi. Kitabu cha Timoteo, Timoteo wa kwanza, Timoteo wa kwanza mlango wa kwanza na ule mstari wake wa 15.
Timotheo mlango wa kwanza mstari wa 15 unasema, ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi.
Asante. Sababu ya Kristo Yesu, faida number 1, sababu number 1, Kristo Yesu kuzaliwa ni kwa sababu wenye dhambi waokolewe. Hiyo ndiyo ilimleta duniani. Kwa hivyo kama watu watasherehekea Christmas, kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na wa backslide waache wokovu, ni hasara mbinguni. Kama watu watasherehekea Christmas na wanaishi maisha ya dhambi, ni hasara mbinguni. Kama watu watasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo duniani na hawapendani, wanachukiana, hawaelewani, ni hasara mbinguni. Maana sababu ya kuzaliwa kwake ni mwenye dhambi apate kuokoka. Yesu, tunafahamu ya kwamba Christmas kuna mambo mengi sana wanafanya watu. Hata saizi vile naongea, unafahamu ya kwamba kuna mtu amenunua kreti ya pombe kwa nyumba, na kuna mtu amenunua mzinga, na kuna mtu ameshaongelesha mrembo wake akamwambia Nairobi tutaonekana, tutaenda Mombasa. Sawa sweetie. Ashamwambia tayari. Na kuna mtu tayari ameamua kugharamika mtoto wa fulani mwanafunzi hii likizo, adanganya anaenda kusalimia anti, kumbe ameenda Kisumu kujivinjari. Sema amina. Lakini angalia kulingana na maandiko matakatifu, ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa. Yaani inastahili tena linakubalika ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni aokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Paulo anasema. Yaani yeye haoni watu wengine. Kumbuka ya kwamba Mtume Paul yeye si wa kwanza. Paulo huyu ambaye anazungumza na Timoteo, anampatia Timoteo kama mwanae mambo na kusudi la Kristo Yesu kuzaliwa ni nini, ili alifundisha kanisa.
Kumbuka kwamba Paulo si miongoni mwa mitume waliochaguliwa na Yesu akiwa duniani. Paulo anaitwa na Mungu wakati Yesu ameshaenda mbinguni. Yeye ni mitume wa pili kwa wale mitume wa kwanza. Lakini tukisema ya kwamba ni mitume wa kwanza kwa sababu wao ndio mitume wa kwanza wametumika kuandika, wametumika kutufunulia zaidi habari za Kristo Yesu. Lakini kwenye uchaguzi wa Yesu Kristo, Paulo ni mitume wa pili. Wa kwanza ni wale 12 alichagua. Paulo hakukuwa ndani. Lakini angalia kile anasema ya kwamba ye haoni kama wakina Petero, haoni kama wakina Yakobo walikuwa. Anaona ye anaona ya kwamba alikuwa mwenye dhambi kuliko watu wote. Neno hili anasema ya kwamba wa kwanza ni mimi, inamaanisha ya kwamba hakuna mtu mwenye dhambi kama yeye. Hakuna mtu mwenye alikuwa na tabia mbaya kama yeye. Hakuna mtu alikuwa na sifa mbaya kama Paulo. Hebu sikiza nikwambie. Huyu mtume Paulo ambaye wakati Stefano anauawa na Stefano akiinua macho anaona mbingu zinafunguka na Stefano anamuona Yesu ameketi mkono wa kiume wa Mungu. Stefano anapigwa na mawe. Bible inasema vijana waliomuua Stefano kwa kumpiga na mawe, nguo zao Paulo ndiye alikuwa ameshikilia. Ndiye alikuwa master planner wa Stefano kuuawa. Yaani kama Paulo angepita mahali kuna ushirika, hata kama upako ulikuwa umeshuka namna gani, keyboardist atabaki peke yake kwa keyboard. Hakuna mshirika wala mwimbaji atakuwa hapo. Watu wote watakimbia kwa sababu ni mtu mwenye alitumika kupiga Wakristo, ni mtu aliyetumika hata kuua, ni mtu aliyetumika kufunga watu gerezani. Nakumbuka ya kwamba hata wakati Paulo anaitwa alikuwa njiani. Alikuwa njiani akienda kulitesa kanisa. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 ukijisomea. Mungu anakutana na Paulo njiani akienda kutekeleza sheria na kanuni ya Wayahudi. Kwa sababu alitumikia dini ya Kiyahudi, hakumtumikia Mungu. Na dini ya Kiyahudi waliamini Musa ndio nabii peke yake, na nabii wa pili waliamini ni Abrahamu. Na ndio maana hata wakati Yesu amezaliwa wanamwambia Yesu Kristo ya kwamba sisi tunajua tuna baba mmoja. Sisi tuna baba mmoja ambaye ni Ibrahimu peke yake. Na sisi hatujui nabii mwingine. Tunajua Ibrahimu na Musa. Lakini Yesu akawaambia, kama mungejua Ibrahimu mungelinijua mimi. Kama mungemjua Musa mungelinijua mimi, kwa sababu mimi nilikuweko kabla ya Musa na Abrahamu. Mimi nilikuweko. Kwa nini? Mungu akiumba dunia Yesu alikuweko, kwa sababu Yesu ni Mungu mwenyewe. Wakati Mungu anaumba mwanadamu, Yesu amekuweko. Wakati Mungu anaumba dunia, Yesu amekuweko. Kwa sababu tunaposema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, yani watu watatu, Yesu ni utatu wa Mungu. Ukisikia Mwana, ukisikia Baba, Mwana, Mwana ni Yesu. Ukisikia Roho Mtakatifu, basi ni ukamilifu wa utatu wa Baba. Kwa hivyo Paulo anasema ya kwamba wa kwanza mwenye Yesu alitumwa kwa sababu yake ni mimi, si watu wengine. Na mimi pia niseme ya kwamba wa kwanza ambao Yesu Kristo alihurumia ni Apostle David Murwa leo. Maana wapendwa, kama watu wangeulizwa niwe mhubiri, wangekataa kabisa. Wangekataa, hakuna mtu angekubali. Hakuna. Kwa sababu gani? Mama yangu alikuwa anauza chang'aa. Nimezaliwa kwa familia ambayo hawakujua biashara nyingine, walijua biashara ya pombe. Pombe tu ndio walijua. Watu wangeulizwa hawangekubali. Hawangekubali. Wangekataa. Mimi nakumbuka hata wakati namchumbia mke wangu, kuna watu walikuwa wananiketisha vikao mpaka saa 8 za usiku ya kwamba tuvunje uchumba. Saa 8 za usiku tuko kwa kikao, wananiambia vunja uchumba, mpaka wachungaji. Lakini niseme hivi, alichobariki Mungu hakuna wa kulaani. Huenda hutanielewa, lakini kuna mtu atanielewa leo. Sema amina. Kwa hivyo faida number 1, nataka kufahamu Yesu alikuja tupate wokovu.
Alikuja kuokoa wenye dhambi. Na tunaposema wenye dhambi, wapendwa, dhambi si usherati peke yake. Chochote ambacho hakitokani na Mungu, chochote ambacho huwezi ukafanya kikamfurahisha Mungu ni dhambi. Na Biblia inasema kwamba kitabu cha Timotheo, kuna watu wengine dhambi zao zimewatangulia mbinguni. Tayari zimewatangulia kwenye hukumu, wao tu ndio wanangojewa. Biblia inasema kuna watu dhambi zao zilishawatangulia wapi? Mbinguni. Kwa hivyo wanangojewa kwa sababu ya hukumu peke yake, lakini dhambi ishafika tayari. Wao tu wanangojewa. Kwa ni wao ujiulize, mimi ni wale dhambi imetangulia ama dhambi yangu itaandamana na mimi? Ikiwa imetangulia ama haijatangulia, Yesu yuko wazi kwa watu kama wewe. Yesu hakukuja kwa sababu ya watu watakatifu, hapana. Maandiko matakatifu anasema tukisema tuna dhambi twajidanganya. Tukisema tu kutenda dhambi twamfanya yeye kuwa muongo. Biblia inasema hivyo. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana dhambi. Kila mwanadamu. Na Suleiman alipojua haya maneno, siku ile alijenga hekalu akamaliza, ana dedicate hekalu, alisema hivi. Asante. Hebu tusome Timotheo wa kwanza 5:24.
Timotheo wa kwanza mlango wa 5:24 nasema, dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata.
Unaona, kuna watu wa kategori mbili. Kuna watu wa two categories. Kuna wale dhambi zimeshakata tikiti, wanangoja tu gari iondoke. Na kuna wale hawajakata tikiti, wako na nauli mkononi na wamefika tayari kituoni, wanataka kukata tikiti. Sema Baba nisaidie. Mtu wa Mungu, naomba tufahamu ya kwamba maandiko matakatifu anasema hivi, kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kitabu cha Timotheo kinasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, ili mtu wa Mungu akamilike. Kama kuna watu dhambi zimewatangulia na kama kuna wale dhambi zinawafuata, nataka nikwambie Krismasi kama hii, wakati watu wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kama kuna kuzaliwa Mungu anatambua ni mtu kuokoka. Ni wakati unamkubali Yesu ili aingie maishani mwako, hapo amezaliwa ndani yako. Na wale already wameshaokoka, already ushaokoka tayari, wewe Yesu alishazaliwa. Hazaliwi siku ya tarehe 25 Christmas, no. Kwako kile kinafanyika ni ukumbusho tu. Yaani kila siku unaimarika, kila siku unakuwa renewed, kila siku unafanya upya, lakini tayari amo ndani yako. Sikiza Timotheo wa pili 3:16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao. Lina mambo mawili matatu. Cha kwanza, andiko. Kazi ya hili andiko tunalisoma, uelewe. Cha kwanza tumeambia kwamba hili andiko linafundisha. Andiko linafundisha. Cha pili tumeambia kwamba andiko linaonya watu makosa. Mtu anayefundishwa ni mtu asiyejua, ajue asifanye makosa. Kuna tofauti ya kuonya na kufundisha. Mtu anayefundishwa ni mtu asiyejua. Ndio maana unaenda college ya kuwa mwalimu, unaenda college ya kuwa nurse, unaenda college ya kuwa daktari, unaenda college ya computer, unaenda college ya mambo na media, Unaenda college ya, unaenda driving school ukafundishwe. Mtu anayefundishwa, watu anafundishwa keyboard ajui, ajue majina ya key, ajue keyboard bass ni gani, solo ni gani, rhythm ni gani, ajue.
Mtu anayefundishwa afundishwe kujua drum set, afundishwe kujua kucheza gitaa, afundishwe. Mtu anayefundishwa ni mtu asiyejua, lakini mtu anayejua hafundishwagi, anaonywa. Kwa mafundisho. Asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mwingi. Na hapa akasema hivi, sehemu ya pili akasema hivi, na kwa kuonya watu makosa yao. Mtu mwenye anaonywa ni mtu amefundishwa na hataki kuacha. Sasa anaonywa, kwenye maonyo kuna vitisho ndani. Ukirudia nitakuchapa, ukirudia nitakufunga, ukirudia utanilipa, ukirudia nitakupiga. Kwa hivyo kuna watu wanafanya dhambi, si kwamba wajafundishwa, wamefundishwa, wanajua. Anafahamu kabisa ya kwamba abortion ni makosa, kuabort ni makosa, lakini kwa sababu hataki aibu, watu wamuona na mimba, wanajuaga dada ameokoka, wanajuaga dada ni mwanakwaya, dada ni intercessor, dada kwa kampuni wanamjua kama muokovu, dada anajulikana anaendaga kanisani, inabidi atoe mimba. Alafu huyo ndiye anasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, anatafuta rinda, tafuta high heel nzuri, anavaa, tafuta high heel, tafuta lipstick nzuri ambayo ina sauti kama damu ya mbuzi, anapaka iwe ready. Huyu ameokoka, anajua kwamba asipovaa kanguo kenye kanaonyesha mapaja hataolewa. Anataka ndugu. Sasa anavaa, alafu anasimama kistai, anavaa kanguo kanafika hapa, na kila saa unaona anataka kuolewa. Haitoshi hapo, anakachukua kapicha anapost kwa Facebook ama kwa TikTok, alafu anasimama anabendisha kidogo. Wapendwa, vile kuna showroom ya furnitures, showroom ya magari, showroom ya pikipiki, na kuna zile zinakuwa pale kwa display. Hivyo ndivyo ilivyo pia kwa TikTok na Facebook, ndivyo ilivyo pia katika ulimwengu. Kuna watu wameingia kwa showroom, na huyo ameokoka tena anasherehekea kabisa kuzaliwa kwa Yesu. Hapa kaskati kako hapa. Alafu hiyo bahati nzuri ya Mungu wa mbinguni, basi sijui niseme bahati nzuri, sitting allowance iwe smart, wewe kuisha. Na huyu anasherehekea. Sasa huyu mtu kama huyo tayari, huyo si wa kufundishwa, huyo ni wa kuonywa. Maonyo ni kumwambia hivi, usipoacha jehanamu inakungojea. Utasherehekea Krismasi, kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini jehanamu inakungojea, mtu wa Mungu. Nataka kusema ya kwamba mbinguni hatuingii kwa fashion. Mbinguni hatuingii kwa sababu ya fashion. Hatuingii kwa sababu pengine mishahara mizuri kazini. Mbinguni hatuingii kwa sababu ya fungu la 10 tunatoa kanisani. Mbinguni hatuingii, mtu wa Mungu, kwa sababu tunachanga kanisani. Hapana, tunaingia kwa sababu Yesu alizaliwa ndani yetu. Na alipozaliwa ndani yetu tulitembea na yeye, tuliishi na yeye. Nimesema nazungumzia faida tatu za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hebu gusa mtu mwambie umepata faida ya kwanza. Kwa leo nataka kusaidia watu. Yaani leo ndugu dada ameokoka kabisa kwa sababu ana hamu ya kuolewa na amepata kijana, na kwenye mahesabu yako alikuwa anataka kijana ambaye anafanya kazi, ama kijana ambaye ako na biashara, ama kijana ambaye pengine amesoma kumuliko, na ameokoka. Kanisani akiingia kwa maombi ni kanta bila keria, sofa set bila vitambaa, Sprite, Coca-Cola, Fanta, Tropical nini. Lakini cha ajabu ndugu anamwambia fanya hivi, ikiwa unaona kama siko serious kukuoa, basi wacha tufunguane. Msichana akiambiwa kuisha, hali chapa, hali rangi, kuisha. Hata anachanganyikiwa viatu, anavaa cha kushoto, anavaa kulia, cha kulia anavaa kushoto. Hata anaenda kupiga mswaki, badala aweke dawa pale kwa brush, anaweka dawa pale pa kushikia mkono. Amechanganyikiwa kijana, mwambie anamwacha.
Kwa sababu gani? Kijana alimwambia nataka unitembelee na usikuje na mtu. Msichana akamwambia nimeokoka, siwezi kukuja. Alafu pastor wangu anaonyeshwaga, mama mchungaji anaonyeshwaga, ataniona. Kijana anafikiria, anafikiria, alafu anatuma na ujumbe, alafu anatuma na kibonzo kile kimepasuka, kile kiko kibonzo kile cha lavu, kile cha moyo umepasuka pa, yaani anamuonyesha moyo wake umepasuka vile amemwambia hatamtembelea peke yake. Alafu anatupa, alafu ka kibonzo kengine kako na mshale umepita twa, yani hivyo ndivyo umenitoboa moyo. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ukitaka nipone ukuje, na kama unataka niendelee kupasuka basi ujipange na maisha. Basi sweetie nitakuja aki. Sweetie nitakuja, lakini uniruhusu nitoke mapema. Sawa, we nenda hata kama utatoka mapema. Kufika huko, dada aliyekuwa naomba in tongues saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 mpaka asubuhi saa 12. Ndio kesho yake anarudi nyumbani akiulizwa, nilienda kwa beste, alafu makosa mvua ilinyesha. Ili mvua ile barabara hata kuna gari ilipinduliwa na maji. Ile barabara, yani hata bodaboda mwingine nilifanya kumhurumia kwa sababu alikuwa ameanguka, miguu iko chini, pikipiki miguu iko pikipiki imemlalia. Wapi? Sababu gani? Dada, nataka kusema ya kwamba nini kimefanya mpaka ameamua kufanya hivyo? Yesu hana nafasi kwa moyo wake. Ukimpa Yesu nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako kama Bwana na Mwokozi, kuolewa na kutokuolewa, kazi na nini, haviwezi kukutenga na Mungu. Ukisikia Paulo anasema ya kwamba hakuna mtu wa kwanza mwenye Yesu alikuja kuokoa isipokuwa ni mimi. Kumbuka Paulo anasema hivi. Huyo huyo Paulo akasema hivi, ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Ni nani atatutenga na upendo wa Mungu? Paulo anauliza ni nani? Akauliza ni njaa? Hapana. Ni ugonjwa? Hapana. Sasa leo kuna watu wengi Disemba hii, baada ya Yesu kuzaliwa ndani mwao, wataboti miujiza. Wengi wataboti miujiza, wataboti vitu vile wametabiriwa, vitu vile ameombewa huu mwaka tangu uanze, na Mungu amelenga kuvitekeleza huu mwaka ukimalizika, kuanzia next year maisha ya mtu anabadilika. Lakini kuna watu wengine kwao ni opposite, kwao ni opposite. Kwa sababu Disemba kama hii kuna watu hawatalala nyumbani. Kwa sababu gani? Anaenda panchuka chu, achuku chuku chuku chuku, ameenda ati anasherehekea Christmas. Christmas hiyo. Wengine asema ya kwamba mimi sikunywagi pombe na kunywa wine. Wine si pombe, nani alikudanganya? Mimi yangu nichanganyaka na soda. Chali wangu anapendaga. Sasa unajua nisipokunywa hawezi akafurahi. Imagine nikikunywa anafurahi. Chochote namuomba anapeana. Okay. Sawa, watu upewa, lakini ujue jehanamu inakungojea. Faida Yesu Kristo kuzaliwa ni kututoa kwenye dhambi. Sema dhambi. Kuna watu wengi hii Christmas, wengi wataboti miujiza, wataboti wokovu hii Christmas, akijua ni hiyo. Mwingine ameahidiwa kazi na ameambia Christmas. Yaani mwanaume anakuambia umpeleke outing, upeleke mwanaume, nataka sweetie, wanaitana lollipop, wanaitana mapapai, wanaitana avocado, wanaitana sima ya brown, sima ya white, yote majina hayo. Modokoi, githeri, yote ile jina mtu anaitwa furahi. Sukari nguru hivyo, sukari ya Tanzania, Uganda, yote hiyo. Nataka unipeleke outing. Sukari nguru, sukari nguru. Wanaitana. Wewe mimi nisikie wengine wanaitana pilipili. Yes, wanaitana pilipili. Kwa nini? Wote wana hasira. Huyu ana hasira, huyu ana hasira. Jina lao nikauliza, mbona mnaitana hivyo? Akasema huyu ana hasira, mimi niko na hasira, mtu wa Mungu. Tukawa tuitane pilipili. Kuna haja nimuite sweetie. Sweetie na mtu ako na mahasira. Anaweza nifungie simu siku tatu tusijiongea naye. Haleluya mama. Sema amina. Natangaza Yesu Kristo mwana wa Mungu azaliwe kwenye hatima yako, azaliwe kwenye maisha yako. Sema haleluya.
Kwa hivyo pilipili wote ni wakali. Kwa hivyo ina maana hata wengine wanaweza kaitana tumbaku, yeah, namna hiyo. Unaweza kaitana tumbaku, tumbaku, sonyo, sonyo, sonyo. Majina, bila na mwe pale na kicheko. Watu wanaweza itana dota. Jina lile, maana majina yana gharama. Hakuna jina mtu anaitwa kiholela holela hivi. Ukisikia leo apostle anaitwa Sweetie, amegharamikia jina, si mchezo wewe. Ukisikia apostle anaita mtu fulani kwamba Sweetie, hakuna kama mwingine, ni Pastor Agnes peke yake. Hakuna Sweetie number 2 na number 3. Hakuna B, D, C, hakuna. Ni Pastor Agnes Murwa peke yake. Hiyo ndio Sweetie. Sema amina. Sema amina. Kwa hivyo naomba, ni ombi langu ya kwamba December 2025 usiaboti wokovu, usiaboti baraka, usiaboti muujiza, usiaboti amani yako, usiaboti kipawa, usiaboti huduma yako, usiaboti ndoa yako, usiaboti uchumba wako, usiaboti maombi umeombea kwa mwaka mzima kwa sababu ya siku moja peke yake, katika jina la Bwana. Sema haleluya. Ombi langu, usiaboti zile fasting zote ambazo umeomba kwa mwaka mzima tangu tarehe 1 mpaka Disemba hii. Kesho tarehe 24. Yeah? Juma ngapi ile? Jumatano tarehe 25. Hey, nasema ya kwamba naomba iwe ndani ya maisha ya mtu wa kwamba kuna vitu vipya Mungu anazalisha katika maisha yake. Sema haleluya. Natangaza Bwana azalishe maisha mapya. Natangaza azalishe baraka. Mungu azalishe watu wa maana. Mungu azalishe maono yako. Sema haleluya. Wakati watu wanapanga kwenda Mombasa, kwenda kuogelea, na wengine ni wajanja, wanaenda kuogelea, anavaa kabaika na anapiga ka selfie, anafunika sura na akona chali wake, mnaitaka chali, wanapiga selfie, alafu kwa sababu hamuje muona ametembea na baika, mnamuonaga na rinda na skati na trouser, hamtajua kama ni yeye. Lakini kumbuke ya kwamba sisi ndio unaficha, lakini Mungu anakuona. Unaficha pasta wako, unaficha wazazi wako. Wewe ni mwanafunzi wa high school, wa primary, wa university, wa college. Vituko unafanya, unajua babako akijua, mamako akijua, na vile anakusomesha kwa shida, unajua vile anagharamika usome. Lakini kumbuka Mungu anakuona. Laiti ungesema kama Yusufu, nifanyeje uovu kama huu nimkosee Mungu? Nifanyeje? Ukienda Mombasa, mtu wa Mungu, nafahamu ya kwamba kuna watu wengi watasafiri kwenda kufurahia na familia zao. Tayari leo nimekuwa kule mjini, sijui kama kuna mwaka watu wamepambana kwa barabara kama 2025, kwa sababu hata chembe chembe za corona saizi hakuna kabisa, Hakuna. Kwa hivyo watu wametoka kama siafu, kama siafu. Niliona mwingine amebeba mpaka jiko la makaa, jiko la makaa. Yaani jiko angeacha na ni second hand limebebwa. Na nikasikia mwingine akasema sisi hatuachage hata mwiko, tunaenda na mwiko na tunarudi nao Nairobi. Ai. Sijui kama umesikia hiyo mtu akiongea. Nilisikia juzi kwa news Citizen. Jamaa mwingine akisema mimi sisi kabila yetu tunabeba hata mwiko, hata duster tutabeba. Niende na duster nyumbani alafu nitarudi nayo Nairobi. Unalipia duster kwa sababu gani? Furaha ya Christmas. Furaha ya Christmas. Sema Baba, nisaidie Mungu wa mbinguni. Nisaidie. Umesema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao. Paulo huyo ndiye aliyesema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari? Hebu angalia uchi sasa. Kama mtumishi wa Mungu, pastor, kama mtume anasema nani atatutenga na upendo, ni uchi. Wale wanatembea uchi na wengine hata, hebu leo angalia kesho kwenye mikesha, hata makanisani amevaa high heel kaskati kakwapa, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, shangwe na vigelegele, na ako hapa. Kumbe ndio maana.
Siku nyingine niona mtu mwingine, watu wanaruka, wanaruka, naona anafanya kichwa hivi. Yaani wanaruka na anafanya kichwa hivi. Unajua shida ya macho, macho yakiona kitu cha kigeni, huyu anataka yaone mpaka mwisho mali kitamalizikia. Jamaa aliona wanaruka. Jamani kaona anainamisha kichwa hivi. Kasi, ai, sasa ni waimbaji wanaimba, si kwamba ni maombi, anataka kulala kwa floor. Tena ni praise. Unajua wakati wa praise ni ngumu sana watu kulala chini. Lakini worship hiyo lazima upende usipende utajikuta na suti yako umelala. Maana worship huwa inahudumia mtu wa ndani 100%. Lakini praise sometime inahudumia asilimia fulani mtu wa ndani, asilimia fulani mtu wa nje. Ndio maana kwamba praise hata mlevi anaweza akacheza mpaka kawashinda mliokoka na mastaili. Mlevi anacheza mpaka mnampatia pesa, maana anatoa mastaili yote yale hujawahi. Lakini worship hiyo ni ya wana wa Mungu. Wameanguka pale, wanaiabudu Bwana, wanamwabudu Bwana wa mabwana, mtakatifu aliyewaumba. Sema haleluya. Kwa hivyo kama Paulo anasema, je, ni uchi utatutenga? Kwa hivyo ina maana uchi umetenga watu wengi na nani? Na Mungu. Hivyo wakati unavaa mavazi ambayo unatuonyesha uchi wako, ni kuonyesha kwamba huna haja na nani? Una haja na sisi tukuone vile unakaa. Yeah. Sasa makosa ni kwamba hata tukikuona hatuwezi kukusaidia. Lakini tukikuona wengine watachangia sana kukupeleka jehanamu. Kwa sababu ndio wanashangaa. Yaani kweli wewe umeokoka, unasema Mungu nipe ndugu aliyeokoka, nipe dada aliyeokoka. Ndugu unafungia trouser hapa, mahali koti yangu imeishia hapa. Hapa ndio nafungia trouser. Na dada wa watu ambao ameleo tangu Sunday school na ameishia Mungu akisema Mungu sifanye kajuta kwenye maisha. Mungu atakukutanisha na mtu kama huyo. Tusidanganyane. Bible inasema ya kwamba aombacho mtu ndicho apewacho. Kwa hivyo ina maana kwamba wakati unakaa vile unavyokaa, kama huwezi kujiheshimu, Mungu atakukutanisha na mtu asiyejiheshimu kama wewe. Bible inasema ndege wawili hawezi enda pamoja bila kupatana. Kunguru hawezi enda na njiwa. Kunguru hawezi enda na eagle. Kunguru hawezi akaruka na tai, anaruka na kunguru mwenzake. Kwa hivyo mimi nasema, yani dada umeokoka. Umeokoka kabisa, unanena kwa lugha. Maandiko yanasema ya kwamba je, ni uchi utatutenga na upendo wa Kristo? Wewe unatufunulia matiti. Yaani unakutana na mtu kwa barabara unafikiri anaenda kuoga. Na anasema ni Christmas hiyo, sio Christmas. Matiti yote yako nje, alafu amevaa ka necklace kameanguka hapa juu. Christmas. Jamani, mimi nakwambia ngoja kuanzia tarehe 26 Boxing Day, naenda kwa TikTok. Wewe pitia tu, pitia, utaona mastaili tena hata makanisa. Pitia. Alafu watu kama huo ni waajabu. Wanapendaka viti vya mbele makanisani na hata kipindi cha sadaka wanakujaga wa mwisho. Hawakujagi wa kwanza. Kwa. Makosa andika chifu yangu kama pesa. Asha, Asha, please, Asha. Asha. Mimi kama ni Asha na mimi nitakwambia. Maana hawezi inama. Sasa amevaa koti kama hii akinama wapendwa. Katopu kanafika hapa. Alafu anafanya nini? Nairobi yote imefika Kariobangi. Yesu amezaliwa. Bwana asifiwe. Na wapendwa, mtu asikudanganye. Mimi nisikie mwingine anasema ati unajua ukichora tattoo utakuwa tajiri. Sasa imagine kuna watu wako na tattoo na ni sogisogi. Jamaa wako na tattoo na ni mabangi kwenda mbele. Ako na tattoo lakini ni maskini, hata yeboyebo aliyevaa imetoboka. Nataka kusema ya kwamba si tattoo itakufanya kuwa tajiri. Biblia inasema kwamba kitabu cha Methali, utajiri na heshima vinatoka kwa nani? Kwa Mungu wa mbinguni. Kumleta Kristo duniani ni kututoa kwenye umaskini, kutuokoa kutoka kwa umaskini Kutoka kwa roho za madeni kutuingiza kwenye utajiri. Maana Bible inasema ya kwamba alifanyika maskini tuwe matajiri. Yesu alifanyika maskini tuwe matajiri. Kwa hivyo, asante Roho Mtakatifu. Hebu turudie maandiko tena, tusome sote. Tusome sote. Warumi 8:35. 1, 2, 3, twende. Hilo ni swali. Nani ata tu pole pole jamani, msiseme kama tunaimba. Pole pole. Tuanze 1 2 3 twende. Namba 1 umeuliza dhiki. Tunajua dhiki ni nini. Namba 2 tumeambiwa nini? Shida. Nani hana shida? Mtu mwenye hana shida ni marehemu. Msipomzika ashakufa, ataoza. Nyinyi ndio mtaumia na harufu. Kwa hivyo mkitaka afya, mkitaka harufu nzuri, zikeni yeye. Lakini mwanadamu ambaye anatembea kwa miguu yake, anaishi, shida kwa mtu aliyeokoka, shida ni mbolea ya kunawirisha maisha yako. Ni kupitia mashida Mungu anaonyesha nguvu zake kwenye maisha yetu. Wanafunzi walipofika katikati ya bahari, walipata shida ya mawimbi kuchafuka, bahari ikachafuka, mawimbi kuinuka, akasema Master, tunaangamia. Master, tunaangamia. Yesu akaamka akakemea dhoruba, dhoruba ikatulia, wakavuka ng'ambo ya pili salama. Kwa hivyo ni ajabu unasikia kwamba mtu anasema mimi tangu nimeokoka ni mashida peke yake, kama wokovu ni huu afadhali wokovu kae. Hauku umeokoka ndio unatakana kuokoka. Maana kulingana haya maandiko kwamba shida haiwezi kututenga na upendo wa Mungu, kwa sababu shida unaweza saidiwa na watu. Shida watu wanaweza iketia wakaijadili vile watakusaidia, lakini dhambi iliyo ndani yako, dhambi ambayo itakupeleka jehanamu, mahukumu yako na Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kukutetea. Hakuna. Ni damu ya mwana kondoo peke yake, damu ya msalaba, damu ya agano iliyomwagika msalabani. Kwa hiyo damu tunapata ukombozi, tunapata msamaha wa dhambi. Shida utasaidiwa na organization, shida utasaidiwa na serikali, shida utasaidiwa na kampuni. Kuna makampuni husaidia watu wenye shida, kuna wanasiasa husaidia watu wenye shida, hata kuna matajiri husaidia watu wenye shida, hata kuna maskini pia ni maskini, lakini husaidia watu wenye shida na bado ni maskini. Hujaona mtu amekwama na gari, mvua imenyesha kwa matope, anaita watu wasio na magari wanamsukumia gari inatoka. Uongo ama kweli? Jamaa amekwama, ni tajiri, sawa, ana pesa, gari imekwama, lakini anaita maskini wenye hawana magari kama yeye, wanamtoa kwa shida ya kukwama matopeni. Maskini wanakuja na akili, jamani, leteni jembe, leteni mawe, leteni mchanga, leteni chepe. Wanachimba, wanapanga mawe, gari na sukumu inatoka. Maskini anamwambia hapana bosi, tumeshinda, tunaomba hivi, tafuta gari nyingine ifunge kule mbele, wakati gari inavuta si tunasukuma. Maskini wamempatia idea. Ndio Paulo akasema, je, ni shida au ni adha au njaa? Unaona mtu ameacha wokovu kwa sababu hata amelala njaa. Mtu anaacha wokovu kwa sababu ati amekunywa uji bila sukari, amekunywa chai bila sukari, amekunywa chai ya rangi. Hapa tuna, je, ni njaa? Kumbuka ndugu zetu wakitoka Misri walifika jangwani wakasema nataka nyama. Wakamwambia Musa, mzee, kama hakuna nyama tutakuonyesha, hatutaki utuletee, la sivyo turudi Misri. Number 1, Misri tulikuwa tunakula vitunguu saumu. Number 2, tulikuwa tunakula nyama. Number 3, tulikuwa tunashiba sana. Kwa hivyo twende Misri tuwatumikia Misri, tukule vitunguu saumu na nyama. Ndio unaona vitunguu saumu vinapendwa sana kwa masherehe sana. Sasa Musa, mtu wako kwa la sivyo tutakumaliza. Watu wakaokota ambao wampige mchungaji. Wampige mchungaji kwa sababu wanataka nyama. Bible inasema hivi. Musa akaenda mbele za Mungu, kitabu cha Hesabu, akauliza Mungu hivi. Sikiza, swali nzito sana yenye hata huwezi fungua mdomo ukamuuliza Mungu. Musa alimuuliza Mungu hivi, kwani Mungu hawa watu mimi ndio niliwatungisha mimba wote wakazaliwa? Sikia hilo swali. Yaani Musa anauliza Mungu, mimi ndio nilitunga hizi mimba zote, watu zaidi ya 600,000, wanawake zaidi Mimi nilitunga mimba akazaliwa, mbona ni uwawe? Mungu akamwambia, mwanangu, tulia mtumishi wangu, haina shida, waambie wajitayarishe, baada ya siku 3 mimi nitanyesha nyama, na masharti ni haya: mwenye atakula hiyo nyama asibebe nyumbani. Walafi wajaanzia hapa, ilikuweko roho ya ulafi, ijaanzia leo, ijaanzia leo. Kuna watu sometimes huvaa nguo oversize, si kwa sababu nini, akila mzozi ikitokelezea watu wasiwe na shida naye. Ulafi ni mbaya sana, unafanya mtu anavaa oversize. Cheza wewe. Ulafi ndio inafanya watu wanaiba vyakula kwa masherehe, wanaiba vyakula kwa maharusi, wanaiba vyakula hata kwa matanga. Ulafi. Mungu akaachilia nyama, watu wakala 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 wakala, roho ya ulafi ikainuka. Kila roho ina masaa yake, ikainuka, asema hapa lazima utabeba. Watu wakabeba nyama. Ambia mtu kila roho ina masaa yake. Uliza mtu roho yako ni aina gani wewe? Ndio unaona wale wako na roho ya mtura, akipita bali kuna mtura inaamka, utapita hapa lazima kule mtura ndio uende. Sema amina. Power. Wewe utaona mama ako na mimba, roho ya maembe ikiinuka usiku wa manane, anaambia bwana, nataka maembe, nataka maembe. Jamaa mwingine mke wake alikuwa na hiyo shida. Mimba ya kwanza walisumbuana sana, maembe, akaleta maembe, maembe. Mitaki maembe. Hiyo unaniletea maembe gani? Akamrushia. Mbona nimeleta maembe? Kumbe anataka maembe changa. Mimba ina roho zake. Ndugu alipojua dada amepata ujauzito, cha kwanza hakutaka kujua hospitali atazalia, alitaka kujua mwembe na maembe machanga uko wapi. Kwa akaenda akachukua maembe yake. Jamaa akaweka akaficha. Ikifika usiku, nataka maembe. Nataka maembe, silali bila maembe. Jamaa analeta, chukua baby, chukua maembe. Chukua maembe. Roho ya majira. Wengine nao ni makaa ya kupika. Anakuambia mimi nataka makaa. Makaa. Unauliza dry cells ya kuweka kwa tochi ama kwa redio? Hapana, makaa ya kupikia. Makaa ya moto. Hata. Hii nini unalia? Nataka makaa. Hii nini nataka makaa? Sababu si ni mtoto wako. Mtoto wa nani anataka? Mbona akizaliwa kulagi makaa? Basi kama ni mtoto akizaliwa tumpikie sima ya makaa kule makaa. Wengine nao roho inainuka ya mchwa, anataka udongo wa mchwa. Mahali kuna mchwa, asubuhi asubuhi amerauka, unafikiria mama anaenda kununua mkate dukani, kumbe amesikia kuna mchwa ulionekana mahali. Tafuta mchwa. Mwingine naye inamtuma kwa nyumba zile za matofali ya udongo na mahali wanapikia. Unamuona kuna kisu, unafikiria pengine ni kuku anataka kuchinjwa leo, kumbe ni ukuta unaenda kutobolewa. Ukimuuliza nini, anamwambia mtoto ndiye anataka. Ai, mtoto hiyo ni roho, si mtoto. Sema mtu, mimi mtu ni roho. Wengine nao unasikia anasema ati nguo za bwanake zina, yani siku uko na mimba ndio nguo za bwanako zinanuka. Ni roho hiyo. Ati sasa kusuiti kuvua nguo za zinanuka. Nini? Nataka kutapika. Nini? Nguo zako. Haya basi. Sema haleluya. Sisikie amen kama unabarikiwa. Sema amina. Natangaza kama mtumishi wa Bwana, hautaishi maisha ya hasara, utaishi maisha ya faida. Sema haleluya. Mwingine anasema nini? Mimi. Nini? Asemi. Anaona akisema hamta nini? Nini? Nataka nyama ya mbuzi. Na anajua hapo karibu hakuna bucha. Ameona kuna mbuzi imeongezeka hapo. Nataka nyama ya mbuzi. Nani anataka? Mtoto ndiye anataka. Kwa hivyo ukianza kuitishwa, usianze kujitetea. Kimbiza haraka. Lakini ujue ni roho. Haleluya. Hesabu 11:12 nasema, je, ni mimi niliwatungisha mimba watu hawa wote? Je, watu hawa wote je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako mfano wa baba mwenye kulea awachukuavyo watoto Achukuavyo mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi niliyowapia baba zao. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tusomee.
Hesabu mlango wa 11 mstari wa 12 unasema, je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote?
Sikia swali Musa anamuuliza Mungu hapo tu. Yeye ndiye aliyoweka mimba sababu ya nyama. Nyama. Kumbe ni roho ya Misri hiyo ndiyo ilifanya wakazunguka jangwani 40 good years. Miaka 40 Mungu alitaka kutoa roho ya Misri, roho ya ulafi, roho ya tamaa. Maana maandiko yanasema Mungu aliwazungusha Misri, aliwazungusha jangwani, walizunguka jangwani, walizunguka jangwani miaka 40. Ilipofika mwaka wa 40 mwezi wa 11 ndio Mungu akawaambia vyatosha kukaa jangwani, geukeni. Lakini angalia kile Mungu anauliza. Musa anamuuliza Mungu, mimi nimeweka mimba watu wao? Kwa hivyo ina maana kwamba kila mwanaume wakati wa mama wako mimba tuwe tayari kuulizwa maswali. Unasikia Musa amesema ni mimi? Ina maana kila mwanaume mwenye hiyo mimba anafaa kuulizwa maswali. Akisema anataka matumbo, basi ukiutaki kuleta matumbo, kemea roho ya matumbo. Ukikemea roho ya matumbo, hautaleta matumbo. Akisema anataka obambra, utaleta obambra. Ukitaka usilete, kemea roho ya obambra. Akisema anataka omena, leta. Kama hutaki, kemea roho ya omena. Akisema leo anataka kuku mzima peke yake, fanya bidii umlete. Kama hutaki, kemea roho ya kuku. Twende sehemu ya B.
Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya?
Asante. Musa anauliza, mimi ndio niliwazaa Bwana, unaniambia ni haya maneno? Kuna maneno ameambiwa. Twende.
Haya, wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukua.
Yaani kumbe Mungu anajua vile wanaume tunabeba watoto kwa vifua. Kwa hivyo kila baba, kama haubebi mtoto kifuani, kama haupokelewi na watoto wako ukiingia nyumbani, yaani ni wale mkiingia nyumbani, watoto wanaenda kujivia chini ya vitanda. Kama alikuwa anakula, wameishia hapo. Kuna wababa akiingia kwa nyumba, watoto kama alikuwa na tonge la kwanza imeishia hapo. Kama alikuwa na kipisi cha nyama atakitafunia chini ya kitanda. Kama alikuwa hajanawa mikono atalala bila kunawa mikono. Lakini wababa bora waliobarikiwa na Mungu wakiingia kwa nyumba, watoto wanapaswa kuacha chakula wakimbilia baba yao, sio waache chakula wajifiche. Mama yao akiingia wanaacha chakula na kimbilia mama yao. Mama akiingia wanaacha chai, hata kama ni chai na mayai wanaacha, wanakimbilia mama, wanamuhaga na wabeba. Ndio Musa anasema kumbe tabia za wababa kubeba watoto ijaanza leo. Hata wakati wa Musa walikuwa wanabeba watoto wao. Kwa kama ni mwanaume bebe watoto ni hatia kwa Mungu unafanya. Ikiwa huwezi beba mtoto nyumbani, unasema watoto ni kazi ya wanawake, watoto ni kazi ya mfanyakazi, basi hili andiko litakuhukumu. Litakuhukumu. Musa anamuuliza, twende pale chini.
Uende nao mpaka nchi uliowaapia baba zao.
Umeenda haraka. Okay, sawa. Twende 13, usome 13 toke hapo.
13. Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema tupe nyama tupate kula.
Apate wapi nyama ya kuwapatia? Kwa hivyo watu wa Mungu, kupenda nyama ni kuzuri, lakini kupenda nyama kupita kiasi ni kubaya. Ya. Kuna ndugu mmoja, pastor anamjua. Nyama ikinunuliwa nyumbani, yeye ndiye atapakua. Wakati inapikwa mpaka kupikwa, ikifika wakati wa kupakua bado ni yeye. Na kama itapikwa akiwa hayuko, ikifika saa kukula itabidi muongoje, mbembeleze watoto, mwapatie katuni waangalie mpaka baba ingie. Hata kama ataingia saa 8 ndio bora ni nyama na chapati. Vitu viwili, chapati na nyama. Sasa baba akiingia ndiye anapakua, alafu anajua mama atakula ngapi na zile vipande zitabaki ni ngapi.
Ninaongea kitu ambacho ni kweli, mbingu ni shahidi. Alafu makosa ni kwamba huyu ndugu ni mtu ameokoka. Sasa huyu utaniambia Yesu amezaliwa ndani yake, ameaboti Yesu ama amezaliwa Yesu ndani yake? Huyu si ameaboti wokovu? Yaani siku ya nyama mke wake aguzi sufuria. Mama anaionea viu sasa. Mbali tu. 18 sufuria. Lakini siku ya mboga nini hiyo omena, hiyo fulu nini mgongo wazi, mama atapakua. Lakini siku ya nyama na chapati ni baba. Watu wameleta shida kwa sababu ya nyama. Sema Baba, nisaidie Mungu wa mbinguni. Christmas ni wokovu. Sema Christmas ni wokovu. Christmas ni msamaha wa dhambi. Tusome kitabu cha Waraka wa Yohana wa kwanza mlango ule wa 3 mstari wa 5 mpaka wa 8. Waraka wa Yohana wa kwanza 3 3 mpaka 3 mstari wa 5 mpaka wa 8. Karibu mtumishi wa Bwana utusome.
Waraka wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 5 unasema, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirisha ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo
ndani yake. Unaona, Yesu kuzaliwa kwake alizaliwa aondoe dhambi. Usiende haraka. Yes. Ye alidhihirishwa. Nanyi mnajua ya kuwa ye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani. Kwa Christmas ni ondoleo la dhambi. Alidhihirishwa. Kudhihirishwa ni kuletwa, ni kufunuliwa. Alifunuliwa aondoe dhambi. Na hangeondoa dhambi, dhambi zikiwa ndani yake. Huwezi ukasaidia mtu kitu ambacho hauna. Unasaidia mtu kitu uko nacho. Hauwezi pea mtu baraka usiokuwa na baraka. Na ndio unaona ya kwamba kwenye Bible baraka za kila mwana wa imani zilitoka kwa baba yake. Baraka hutoka kwa baba. Tangu wakati wa Abrahamu, Isaka, Yakobo, baraka inatoka kwa baba. Na ndio maana Yesu naye alipewa na baba baraka akatuletea kama wana wa Mungu. Alidhihirisha aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani. Maana Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu mwenyewe. Dhambi haiwezi kaa ndani yake kwa sababu ni mwana wa Mungu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe. Huwezi ukaombea mtu ikiwa hauna hiyo nguvu ya kumtoa kwa yale matatizo. Itakuwa ni kubeba shida alizo nazo. Mstari wa 6. 6 inasema hivi.
Kila akae ndani yake Hatendi dhambi.
hatendi dhambi.
Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.
Asante. Kila aliyekaa aliye ndani ya Kristo Yesu hawezi kufanya dhambi. Na hivyo ni kusema ya kwamba kila mtu aliyeokoka hawezi kuanguka wakati wa Christmas. Hawezi. Maana amesema kila akae ndani yake hatendi dhambi, kwa sababu dhambi haimo. Kila atendaye dhambi hakumuona. Ni kumaanisha kwamba Yesu hakuzaliwa ndani yake. Kama Yesu amezaliwa ndani yako, huwezi ukafanya dhambi. Ukiona mtu ameokoka anafanya dhambi, Yesu hayumo ndani. Hayumo mtu wa Mungu. Hayumo, ameaboti Yesu, ameaboti wokovu, ameaboti. Na mimi nataka nikwambie hivi. Kama unaamini ukiombea utapona. Kama unaamini ukiombea utapata mtoto, ukiombea utapata kazi, nataka uamini kwamba one day one time utasimama kwa kiti cha hukumu. Utasimama mbele za Bwana. Utasimama mbele za kiti cha hukumu. Na hii ndio unaona ya kwamba wakati watu wanakufa, wanakufa na mastaili. Mwingine anakufa hivi. Jamaa wa mimi nilienda mochari wakati tunaenda kuchukua mwili, ndugu fulani alikuwa amefariki, tukapangwa timu kwenda kuchukua mwili tupeleke ukazikwe. Na shangaa mochari kuna nyundo. Sasa watu wamekufa, nyundo ni ya nini jamani? Majeneza yanauzwa kule nje. Nikashangaa mochari kuna msumeno. Ai, msumeno sasa hapa wanakata, hakuna mbao, hakuna chuma. Na shangaa mochari kuna screwdriver, kuna tindo. Kumbe kuna majamaa wakati wanakata roho, wanaona wanaenda jehanamu, wanang'ang'ana wasiingie. Malaika anasema utaingia. Jamaa anakufa akiwa mwingine Sasa jamaa mochari wanachukua nyundo kwa miguu. Wacha sasa unaringa ringa wewe. Wacha unaringa hizi. Ati ibada sasa unajua ibada inataka na mkao sali moja. Si ni watu wa kuangalia masaa. Ngoja sikuru tena mochari. Jamaa wanagonga wananyorosha mguu. Gonga wananyorosha. Mahali pengine kama nyundo imeshindwa msumeno kwaka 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 unaingizwa hapo. Hapa hakuna ati, hakuna mtu utasema ati utaenda utapeleka kesi kotini, utachukua leo nataka utalipo nani maiti, utalipo nani wewe? Na mtu wa Mungu, nyenyekea ukiwa mzima. Heshimu Mungu ukiwa mzima. Usipomheshimu Mungu, shetani atakuheshimisha kwa aibu. Jamaa anapigwa ananyorosha mguu, anapigwa ananyorosha mkono, hataki kuvaa nguo, hataki kuingia, anapigwa na nyoka. Shingo ilikuwa imepigwa kaa nyundo, kaa sawa, mdomo pa makofi, kitambara. Nilishindwa sasa mochari nyundo. Mimi naomba hivi, wakati mwingine ukiona hata kama ni kwa area ama mahali fulani wanaenda kuchukua mwili siku moja, nenda mochari utaona. Nenda tu utaona nyundo. Ni wale watu ambao walisema ponda raha mifupa ingali ponda ungali. Natangaza kama mtumishi wa Mungu katika jina la Bwana, Mungu abadilishe maisha yako kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza mabadiliko juu yako, sema fire. Hebu sikiza hiyo. Twende mstari wa 7 mpaka wa 8 sasa. Nipeane faida ya pili alafu nimalize. Mstari wa 7.
Mstari wa 7. Watoto wadogo mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki.
Asante. Atendaye haki ana haki kama vile yeye nani? Si huyo mtu, yeye Mungu ana haki. Ukitenda haki, haki ya Mungu inakaa ndani yako. Mstari wa 8 inasema hivi.
Mstari wa 8. Atendaye dhambi Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
ni wa Ibilisi. Naam.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Asante. Kwa hivyo ukifanya dhambi wewe ni mwana wa shetani. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba Yesu anazaliwa, amezaliwe awe mwana wa Mungu. Na tunapookoka tunazaliwa tena mara ya pili, tofauti na kuzaliwa na baba na mama, tunafanyika wana wa Mungu kwa sababu aliyetuzaa hana dhambi. Atendaye dhambi ni mwana wa shetani, asiyetenda dhambi ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba Krismasi tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hata ndani yetu anazaliwa, kwa sababu tunapookoka tayari Yesu amezaliwa ndani yetu. Tunapookoka tayari Yesu amezaliwa ndani yako. Sema haleluya. Ninatangaza kama mtumishi wa Mungu ya kwamba Disemba hazitakurudisha nyuma katika jina la Bwana. Natangaza ya kwamba hata kama watu unatembea na wao ni watu hawajaokoka, ninakuombea Mungu akupatie nguvu ya kubadilisha maisha yao. Hawatabadilisha maisha yako, wafanye kuwa wana wa Mungu katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Sema amina. Number 2. Faida ya kuzaliwa kwa Yesu. Number 2, Yesu alizaliwa ili tuwe na uzima wa milele. Ama niweke vizuri, sikiza, amezaliwa kutupatia uzima wa milele. Amezaliwa ili atupatie uzima wa milele. Yesu amezaliwa atupatie uzima wa milele. Uzima. Kitu unachopewa ni kitu ambacho hauna. Huwezi pewa kitu ulicho nacho, unapewa kile hauna. Unaweza pewa pesa. Uko na pesa, unapewa pesa ingine kwa sababu ili unaopewa sio kiwango ulicho nacho. Yeah. Unapewa usichokuwa nacho. Haupewi ulicho nacho, unapewa usichokuwa nacho. Ndio maana ukifanya biashara unataka faida. Ile capital inakuletea faida. Kwa hivyo ile faida ni kumaanisha kwamba ndiyo itakusababisha kufanya maendeleo, ndiyo itakusababisha kujijenga, ile faida kwa faida unaoipata. Kwa hivyo Yesu amezaliwa atupatie uzima wa milele, tuishi na umilele kule mbinguni. Sema amina.
Kitabu cha Yohana, Yohana mlango wake ule wa 10 mstari wa 10. Yohana 10 mstari wa 10.
Yohana mlango wa 10 mstari wa 10 nasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Naam.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Asante. Yeye alikuja ili tuwe na uzima, tena uzima tele. Tele ni utosherevu, uzima kutoshelezwa. Lakini akasema mwivi haji aibe na kuchinja na kuharibu na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Alikuja tuwe na uzima, tena uzima tele. Lakini shetani ni mwizi. Mwizi haibi na nia nzuri. Na mtu wa Mungu, mwizi huchukua kisicho chake. Mwizi anachukua kitu ambacho si mali yake. Mwizi anachukua kitu ambacho hajakigharamikia. Mwizi anachukua kitu ambacho hajui kimepatikanaje. Ndio huwa anasema ya kwamba afadhali mtu akunyime pesa lakini asikunyime akili ya kutafuta pesa. Akunyime kitu unachotaka lakini asikunyime maarifa ya kupata kile ambacho ako nacho na unakitaka. Natangaza ya kwamba katika jina la Bwana majeshi, chochote shetani ameiba kwenye maisha yako, Mungu akuregeshee kwa jina la Bwana. Natangaza uregesho kwa damu ya mwana kondoo. Yesu alikuja tuwe na uzima. Anasema hivi, yeye alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea na kupeana uzima. Yeah? Yes. Lakini shetani alikuja kuharibu. Mwizi. Kuna watu wengi leo adui amewaibia vitu mbalimbali. Kuna watu wameibiwa ufahamu. Kuna watu wameibiwa akili. Yaani akili yake inamwambia hata waifanikiwa. Mwingine akili inamwambia hata waipata mtoto. Mwingine akili inamwambia hata waiolewa. Mwingine akili inamwambia hata waijenga. Huo ni uongo wa shetani. Maandiko yanasema kitabu cha Isaya mlango wa 65 kuanzia mstari wa 20 ya kwamba hawatajenga nyumba akae mtu mwingine, hawatapanda mizabibu akala mtu mwingine, wala hawatafanya kazi kwa taabu, wala sijui niseme nini, hawatapanda akala mtu mwingine. Kama amesema hatutajenga akakaa mtu mwingine, ni wazi kabisa ya kwamba kila mwanadamu ambaye Mungu ameumba chini ya jua, unapaswa kuwa na nyumba yako, unapaswa kuwa na boma yako. Wakati uko mdogo unaishi kwa nyumba ya baba na mama, lakini wakati umekuwa mtu mzima umeanza kujitambua na kujitegemea. Kuna wakati unahitaji kuonyesha uwezo wako, uwezo wa kiakili, uwezo wa nguvu zako, uwezo wa bidii ya kutafuta, uwezo wa masomo ulionayo, uwezo wa bidii ya kutafuta, uwezo wa kufikiria, uwezo wa maamuzi, kwa sababu kuna vitu unafanya kwa uwezo uliopewa na Mungu, si kwa nguvu zako, ila kwa uwezo umepewa na Mungu. Sema amina. Inasemaje kwenye kitabu cha Isaya 55 65 mstari 22? Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo itakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Kwa nini? Sisi ni wateule, wana wa Mungu. Tumezaliwa kutokana na Mungu kupitia kwa neno la Injili, kupitia kwa neno la Mungu tumezaliwa. Tunapofurahia kwamba Yesu alizaliwa, tunafurahia tarehe 25. Alizaliwa kwa neno ambalo Mungu aliachilia kinywani mwa malaika na akatabiria Mariamu, na Mariamu akapata mimba akazaa. Nasi ni wana kwa sababu tumezaliwa kwa lile neno. Una haki kabisa. Sema amina. Natangaza ya kwamba Bwana wa majeshi aliye mbinguni akuponye uliye mgonjwa. Anaposema sisi tuwe na uzima, kando na uzima wa milele kuna uzima wa duniani. Uzima wa duniani ni huu: kuwa na afya nzuri, kuwa na maisha mazuri, kuwa na biashara nzuri, kusomesha watoto wapate elimu nzuri, kujenga nyumba nzuri, kulala mahali pazuri, kula chakula kizuri, kuvaa vizuri, Kuwa na ndoa nzuri, kukaa kwa viti vizuri, kuwa na simu nzuri, kuwa na gari nzuri. Lakini chochote anachotupatia ni cha umilele. Chochote Mungu anatupatia ni cha kudumu. Chochote Mungu anachokupa ni cha permanent. Maana kama alikuja kutupa uzima milele, ina maana chochote ambacho unapewa na Mungu ukiwa kwenye maisha ya umilele lazima kiwe cha milele. Mungu akupe amani ya milele. Mungu akupe furaha ya milele. Mungu akupe kipawa cha milele. Mungu akupe maombi ya umilele. Mungu akupe neema ya milele. Neema ya milele ni kumaanisha kwamba Mungu akikuinua utarimeni kuwa juu. Hakuna vile adui atakushukisha kwa sababu hujajiinua mwenyewe, ni Mungu amekuinua. Utabaki kuwa juu. Natangaza Bwana akuinue katika jina la Bwana. Natangaza Bwana akuinue. Natangaza Bwana akubariki. Natangaza Bwana akupiganie. Natangaza Bwana akutendee. Natangaza Bwana akuheshimishe katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Hawatajenga akakaa mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu tumeambiwa tunaishi milele. Tukijenga nyumba tutaishi ndani. Tunaishi duniani na tunaishi kule mbinguni. Akikubariki kazi Mungu wa mbinguni uifanye mpaka uretire. Ushagundua kwamba kuna watu wana resign kazi peke yao. Ana resign kazi peke yake bila sababu. Hajafutwa na mtu. Adui anainua vita tu, anawekwa hasira. Anasikia tu kuacha kazi, roho ya hasira. Yesu alikuja kutupatia, alizaliwa atupatie uzima wa milele. Natangaza ya kwamba uwe na afya ya milele, uwe na ndoa ya milele, afya ya milele, baraka za milele, amani ya milele. Sema power. Number 3, namalizia. Faida ya tatu. Faida ya tatu. Okay. Before nisome nikupee faida ya tatu, hebu tusome Warumi mlango wa 8 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 8. Warumi 8, karibu msomaji wetu.
Warumi mlango wa 8 mstari wa kwanza unasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu.
Yaani hakuna hukumu juu ya mtu aliyeokoka. Inamaanisha hivi, hakuna judgment kwa kila mtu aliyemkiri Yesu ambaye Kristo amezaliwa ndani mwako. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Wale tumo ndani, hakuna hukumu. Number 2.
Mstari wa pili. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Asante. Sheria ya roho ya uzima. Maana Yesu tayari mwenyewe ni roho. Na kwa hiyo roho ndani yake kulikuwa na uzima. Ndio maana alipozikwa kama ilivyotabiriwa siku ya tatu atatoka. Akiwa kaburini, ilipofikia siku ya tatu, roho wa uzima alikuwa hana budi kumtoa Yesu katika wafu na kumleta kwa watu walio hai. Kwa nini anatoka ndani ya kaburi kijana wa Galilaya akiwa anatembea bila kufunguliwa sanda kama Lazaro na watu wengine? Alisema fungueni Lazaro sanda, mfungueni leso. Walipomfungua sanda na leso akasema muacheni. Anamfufua Lazaro, hakumwacha. Bado alisema mfungueni sanda, akasema mfungueni leso. Walipofungua leso na sanda akasema muacheni aende. Lakini Yesu mwana wa Mungu, kwa sababu ya nguvu ya roho wa uzima, akiwa ndani ya kaburi, roho aliyeumba tangu Mungu kuumba ulimwengu. Maandiko yanasema ya kwamba dunia nzima ilikuwa maji na roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Alitulia juu ya uso wa maji kwa sababu ya nini? Akingoja kutabiri. Alitulia juu ya uso wa maji kwa sababu gani? Akingoja kuumba. Kwenye uso wa maji ndio Roho Mtakatifu. Wakati Mungu anaumba vitu mbinguni, Roho Mtakatifu ako juu ya maji akiumba na Mungu. Huyo Roho ndiye aliyemtoa Kristo ndani ya wafu. Na akasema kwa sababu hiyo sheria ya uzima ya Roho wa uzima imetutenga na sheria ya dhambi ya mauti.
Yaani Yesu akiwa ndani yako, mauti haina nafasi. Mauti ya wachawi, mauti ya waganga, hakuna mwanadamu atakukatizia maisha wakati umeokoka. Utakufa kwa wakati wa Mungu, si kwa wakati wa watu. Utaondoka duniani kwa majira ya Mungu, si kwa majira ya wanadamu. Utaacha biashara kwa sababu umeamua kubadilisha mwenyewe, lakini si kwa sababu ya wachawi. Kwa nini? Roho wa uzima akiwa ndani yako, chochote unafanya kiwe na uzima, chochote unaongea lazima kiwe na uzima, chochote unawaza kinakuwa na uzima. Sema haleluya. Chochote unapanga lazima kiwe na uzima. Alizaliwa tuwe na uzima. Ndio maana tukiombea watu wanapona. Kwa sababu gani? Hiyo ndio kazi ilimleta, tuwe na uzima. Tunamuona Yesu anakutana na mama katika lango la Naini, mwanamke mjane amefiriwa na mtoto. Wamebeba jeneza mtoto yatima, mtoto wa miaka 12. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipomwona ile mama akamhurumia, akalikaribia jeneza, akaligusa, akawaambia wekeni chini jeneza. Walipoliguka chini jeneza, akasema talinta 10. Akanena talinta 10, na maana msichana amka. Msichana akainuka, aliyekuwa amekufa akiwa kwa jeneza anaenda kuzikwa. Maana Yesu ana roho ya uzima, kwa hivyo chochote anaongea lazima kilete uzima. Akienda mahali kuna mauti lazima kuwa na uzima. Akienda mahali kuna magonjwa lazima kuwa na uzima. Natangaza ya kwamba kabla tarehe 1 2026, chochote adui ameua mwaka ukianza, na kitabiria kuwa hai. Natabiri kuwa hai kwa damu ya mwana kondoo. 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 Sema fire! Chochote wameua, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni maono yake, iwe ni maombi, iwe ni huduma, natangaza kwa damu ya mwana kondoo, roho wa uzima afufue chochote wameua, afufue kwenye maisha yako, afufue kwenye ndoa yako, afufue kwenye uchumba. Sema power. Yes. Asante Roho Mtakatifu. Marko 5:41 inasema
Akamshika mkono kijana, akamwambia talitha kumi, tafsiri yake msichana na kuambia inuka. 42.
42.
Mara akasimama yule kijana, akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu.
Mshangao mkuu. Kwa nini Yesu anagusa majeneza? Watu wanatoka kwa jeneza wanatembea, kwa sababu roho wa uzima ako ndani yake. Ukiweka maziwa kwa chupa iliyo na mafuta ya taa, maziwa yatanuka mafuta ya taa. Ukiweka maziwa kwa chupa iliyo na maji ya limao, maziwa yataganda, yataharibika. Ukiweka maziwa ndani ya chupa iliyokuwa na pilipili iliyosagwa ama ikapikwa, maziwa yatakuwa na pilipili ndani. Ukiweka maziwa kwa chupa yenye imekuwa na petroli, maziwa yatanuka petroli. Ukipika chai, kila mtu atasema jamani, hii chai mbona inanuka petroli? Kwani tunakunywa petroli ama tunakunywa chai? Kwa sababu kile kilicho ndani ndicho kina uwezo kugeuza kile kinaingia ndani. Kinachoingia ndani hakitageuza kilicho ndani, lakini kilicho ndani ndicho kinageuza kilicho ndani. Sema amina. Natangaza kama mtumishi wa Mungu ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa atupatie uzima, tena uzima udumuo tele. Na tunamuona akipeana mtoto huyu wa mwanamke mjane miaka 12 aliyekuwa amekufa. Yesu anaguza jeneza, ananena kwa lugha ya kiroho, talinta 10. Ina maana tafsiri ya kijana inuka, kijana kainuka. Natangaza ya kwamba Disemba hii wale wamesubiri aibu yako waione heshima yako. Mungu akupe kumalizia na heshima. Natangaza Bwana akupe kumaliza na heshima. Natangaza Bwana akuinue tena. Kuna watu wanangoja kuona aibu yako. Kuna watu wanangoja kuona umeshindwa. Natangaza kwamba si mbegu ya kushindwa. Aliye ndani yako alishinda. Ametuambia katika Bible ya kwamba msife moyo.
Kama nilivyoshinda nanyi pia mtashinda. Natangaza ukashinde majaribu, natangaza ukashinde matatizo, natangaza ukashinde maadui, natangaza ukashinde ukame, natangaza ukashinde wachawi, natangaza ukashinde waganga, natangaza ukashinde laana. Sema power. Kuna watu wanangojea aibu ya mzazi wako. Ninakuombea 2026 Mungu atakutumia kugeuza aibu ya wazazi iwe heshima mbele yao. Kuna watu wanangoja aibu yako, Mungu atatumia mtu akuketishe kwenye heshima. Ninatangaza usiku wa leo, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima ainua uzima ndani mwako. Chochote kile wameua. Watu wajanielewa kanisa la Bwana. Natangaza usiku wa leo, imebakia siku moja kuingia tarehe 25. Naomba tarehe 25 masaa kama haya uwe na testimony kwa mikono yako, uwe na testimony kwa mikono yako, uwe na testimony kwa mikono yako. Chochote waganga wametega, chochote Lucifer ametega, chochote mchawi ametega, nimetuma niwaambie hakitakumaliza, kitawamaliza wenyewe. Nimetuma niwaambie hawatakunasa, watanasa wenyewe. Nimetuma niwaambie hawatakumaliza, watamaliza wenyewe. Nimetuma niwaambie hawatakukatizia maisha, yatakatizo ya kwao. Sema power. Yuda aliyemsaliti Yesu, Yesu akaenda kusulubiwa. Kama hujawahi jua, Yuda Iscariot baada ya kumsaliti Yesu amemuuza kwa mikono ya Mayahudi. Nini ilitendeka? Alipogundua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni mtu mwenye haki, zile pesa zenye alilipo akawaregeshea waliomlipa pesa. Bible inasema kwamba aliporudisha pesa wakazikataa, kwa sababu ni pesa za damu na ni damu isiyo na hatia. Wakamrudishia zile pesa, na Yuda naye akaona hawezi kuzitumia, akazitupa, akawarushia zile pesa. Alipozitupa zile pesa, wakazichukua wakanunua shamba la makaburi, shamba la kuzika watu. Mimi naomba kila pesa imepeanwa wakatize maisha yako. Huenda kuna watu wamenunuliwa kinyume na maisha yako. Huenda kuna mtu amepanga Disemba hii ndiye atamalizana na wewe. Hicho amepanga kitamrudia mwenyewe. Natangaza kitamrudia mwenyewe. Chochote amepanga wamalize maisha yako, kitawamaliza wenyewe. Yuda alipotupa zile pesa, nini alifanya? Yuda akaenda akajinyonga. Alienda akajinyonga mwenyewe. Alipomsaliti Yesu alifurahia, alipewa pesa akafurahi, lakini ile pesa iligeuka kuwa kifo, kwa sababu wanayemuua huyu si wa kuuawa, ndiye amebeba uzima, mauti haimo ndani yake. Wamefanya makosa kukuroga, wamefanya makosa katika damu ya mwana kondoo. Natangaza kila adui wa maisha yako, silaha anayotumia kuinda maisha yako, Mungu akaitumia kumaliza. Mungu aitumie kumaliza huyo. Mungu aitumie kumaliza. Mungu aitumie kumaliza. Sema power. Mathayo 27 mstari wa 5. Sikiza.
Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga.
Akatupa vipande vya fedha. Naomba kila plani ya adui wataitupa katika jina la Bwana. Chochote wanapanga against na mtoto wako, against na brother yako, chochote wanapanga kinyume chako, kinyume na mtoto wako, naona wakitupa mipango yao. Kila silaha wanaotumia, iwe ni ya pesa, iwe ni ya majini, iwe ni ya uchawi, hawatakumaliza. Watangaza hawatakumaliza. Sema power. Yuda akatupa. Maana anayemuuza hauziki. Nami nimetumwa nikwambie, huyu aliyekupeleka kwa mganga, we si mtu wa kurogwa, haurogeki wewe. Kuna mbegu ya kurogwa lakini si wewe. Kuna mbegu ya kutapeliwa lakini si wewe. Na kila aliyekutapeli pesa, kila aliyetapeli maisha yako, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana uliyemshughulikia Yuda ukamshughulikie. Natangaza mkono wa Bwana, natangaza mkono wa Bwana. Kama Yuda alijinyonga, chochote adui atapanga, tunatangaza kwamba atajinyonga wenyewe. Chochote kile wanaandaa, hicho ndicho kitawamaliza. Sema power. Asante Roho Mtakatifu.
Tuache hiyo. Namba 3 ni ya mwisho. Namba 3, Yesu alizaliwa ili atupatanishe na Mungu. Alizaliwa atupatanishe na Mungu. Waraka wa Yohana wa kwanza mlango na mstari wa 10. Waraka wa Yohana wa kwanza 4:10. Yohana wa kwanza 4:10. Yohana wa kwanza 4:10. Waraka wa Yohana wa kwanza media. Waraka wa Yohana wa kwanza 4:10. Inasema hivi.
Waraka wa Yohana wa kwanza 4:10 inasema, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Yes. Asante. Yaani maandiko yako wazi kabisa. Yanasema hili ndilo pendo. Kwa hivyo Krismasi ni upendo, wapendwa. Krismasi ni upendo. Kama kuna mtu mlikuwa mjasameheana, sameheana. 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 Hili ndilo pendo. Hili ndilo pendo. Si kwamba si tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi na kumtuma mwanae kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Yesu amezaliwa tupatanishe. Sikiza, tangu bustani ya Edeni, mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu na Hawa walipofanya dhambi kwenye bustani ya Edeni, ilileta utengano kati ya uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Mwanadamu alifukuzwa kwa bustani ya Edeni na Mungu akaweka makerubi walinde bustani ya Edeni wakiwa na upanga. Tena upanga uwakao moto. Maandiko yanasema kwamba unazunguka huku na huku. Bustani ya Edeni ambayo Adamu aliwekwa na Hawa waitunze na wailime, alafu wale vitu wanavolima kwenye bustani ya Edeni. Na Mungu akawaambia, lakini kwenye kukula huu mti msile, kuleni huu lakini huu msile. Mara tu Adamu alipokosea mbele za Bwana, nini kilitendeka? Adamu alipoteza uhusiano na Mungu. Adamu alipoteza uhusiano wake na Mungu, alipoteza ushirika. Kwa hivyo Yesu amekuja kuleta upatanisho wetu na Mungu. Yaani Waisraeli wangetenda dhambi, wangetumia kondoo, mbuzi na ng'ombe kupatanishwa. Mbuzi anachinjwa, wanapakwa damu kwa sikio, wanapakwa damu kwa mguu, kidole gumba cha mguu, kidole gumba cha mkono, alafu wanapatanishwa na Mungu. Lakini kwenye Agano Jipya hatuchinji kondoo kupatanishwa na Mungu, hatuchinji mbuzi kupatanishwa na Mungu. Kwenye Agano Jipya tunapatanisha kupitia damu ya Kristo Yesu aliyomwaga pale msalabani. Ile damu aliyomwaga ni damu ya upatanisho, damu ya upatanisho. Vile Israeli walipatanishwa na damu za kondoo na mbuzi, leo tunapatanishwa na damu ya mwana kondoo. Krismasi ni upendo. Ukiwa na kitu kidogo, share na mtu mwingine. Yesu ali mfano bora, alishare maisha yake na sisi, alishare uhai wake na sisi, alishare nafasi yake kwa Mungu na sisi. Akasema, mahali nitakapokuwa mimi ndipo watumishi wangu watakapokuwa. Yesu akasema, Petro akamuuliza Bwana, tunakufuata sisi, tunakufuata, tumeacha familia, tumeacha mashamba, tutapata faida gani tunapokufuata? Yesu akasema, hapa duniani mtalipo mara 100 na kule mbinguni mtalipo uzima wa milele. Alafu mahali pengine akasema, mahali mimi nitakapokuweko hapo ndipo mtumishi wangu atakapokuwa. Kwa hivyo, kwa kifo cha Yesu, kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, kumetupatia nafasi ya kuitwa warithi na kuitwa wana wa Mungu. Kimetupatia nafasi ya kushiriki nafasi alionayo kwa Baba, heshima alionayo kwa Mungu, upendo alionao kwa Mungu. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kumetupa hiyo nafasi. Weka mkono kichwani, sema: Baba, katika jina la Bwana, hizi faida tatu Baba zizaliwe ndani mwangu. Naomba Disemba hii, Krismasi hii, nimegundua ya kwamba Yesu alizaliwa nisamehewe dhambi. Yesu alizaliwa nipate uzima wa milele. Yesu alizaliwa mfalme wa majeshi anipatanisha na wewe. Mungu, ninakuomba chochote nilichokifanya nikatengwa na wewe, Leo ninarudi kwako tena. Narudisha uhusiano wangu na wako. Narudisha uhusiano wangu na wako. Sema Baba, katika jina la Bwana, chochote nimefanya kikanitenga na uso wako, naomba kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo, naomba kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Kalvari, inene mema kwenye maisha yangu. Umesema katika maandiko, hata kama dhambi zangu nyekundu kama bendera, itakuwa safi kama sufu. Nisamehe Mungu wa mbinguni, yatakase maisha yangu katika jina la Bwana majeshi. Hebu simama wale tulio kanisani. Naomba Krismasi hii, kokote utakakotembea, hakikisha ya kwamba kuna mtu ataokoka. Ninakutuma mahali popote utakutana na mwenye dhambi, mahali popote utakaa, hakikisha hayo mambo matatu umeona yametokea kwa maisha ya mtu. Sababisha kwenye kuishi kwako mtu asamehewe dhambi. Sababisha kwenye kutembea kwako. Najua kuna watu watasafiri, huenda ndani ya gari ukakaa karibu na mtu ambaye ataanza kukueleza matatizo. Mungu anaweza akasababisha mtu ako ndani ya gari aanze kukuambia mambo anayopitia. Hiyo ni nafasi umepewa na Mungu ili umwambie sababu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ni faida gani tunapata? Huenda nyumbani wageni watakuja kwa sherehe. Huenda watu wamezoea kila mkikutana lazima kuwe na pombe, lazima kuwe na sigara, kuwe na nini, lazima kuwe watu waende kwa ngoma, wacheze ngoma, lazima kufanye 1 2 3. Lakini Bwana majeshi akutumia mwaka huu uwalete wengine na Kristo Yesu. Natangaza katika jina la Bwana majeshi ali hai, Mungu akutumie kupatanisha watu na yeye. Mungu akutumie kupatanisha watu na yeye katika jina la Bwana. Hebu soma mstari wa chini. Mstari wa chini. Asante Roho Mtakatifu. Nataka niwalete watumishi wa Bwana tumwabudu Mungu wa mbinguni, alafu na tuombe. Na tuombe. Naomba hakikisha ya kwamba hata kama unafanyaga ama hujawahi fanya, mimi na Mungu atusaidie Disemba hii tufanye mtu fulani atabasamu. Fanya mtu mwingine ahisi upendo wa Mungu. Fanya mtu fulani afurahi. Kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kumetufanya leo kutabasamu na kufurahi. Kumefanya leo hatuitwi wana wa shetani, tunaitwa wana wa Mungu. Mtu wa Mungu uko hapo hujaokoka, mlango uko wazi katika jina la Bwana. Hebu tusomee huo mstari. Okay. Okay. Yohana wa kwanza 4:20. Sawa, tusome hiyo.
Waraka wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 20 unasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Asante. Kwa hivyo ni watu wangapi leo hawezi enda nyumbani kwa sababu atakutana na brother, maana hawaelewani? Na imagine ameokoka. Watu wangapi leo siwezi salimia auntie, siwezi salimia shosh, siwezi kumsalimia uncle kwa sababu alifanya babangu 1 2 3. Siwezi kumsalimia babu alifanya 1 2 3. Siwezi kumsalimia kazini yangu, nimesikia atakuwa kwa party kwa sababu alinifanya 1 2 3. Bible inasema kwamba huwezi kumpenda Mungu, kusema unampenda Mungu na upendi ndugu yako unayemuona. Watu wangapi leo makanisani, hata akiingia kwa kanisa akipata fulani ameketi mahali wanaketi, atahama hiyo siku, atakaa mahali pengine. Kwa hivyo anaisha akihama nafasi za kukaa. Siku hii akikaa hapa anahamia pande hii kwa sababu hawaelewani na fulani. Watu wangapi leo wanaingia makanisani hawasalimiani na wanasema wameenda ibada ya Christmas? Hiyo si ibada ya Mungu. Watu wangapi leo wanakula chapati, nyama, kuku, lakini mama yake mzazi hajamnunulia hata chumvi, Sister yake, brother yake hajamnunulia hata tomato, Hata roiko basi, hata kiberiti ya kuwashia moto, Watu wangapi leo anaweza vaa, ako na mtoto wa brother yake hapo asimvalishe? Watu wangapi leo? Mungu akikubariki amekubariki kwa niaba ya watu wengine.
Yesu alipopewa nafasi ya kufanyika mzaliwa wa kwanza na mwana wa Mungu aliye hai, tunaona anajitoa sadaka kwa niaba yetu, anajitoa dhabihu kwa niaba yetu, anakufa kwa niaba yetu. Hii ni wazi ya kwamba wakati wowote unapoishi kama Mkristo, kumbuka ya kwamba vile unafurahia tarehe 25 Christmas kwamba Yesu alizaliwa, ndivyo Mungu anafurahi mbinguni kila siku wakati unaishi maisha ya kumpendeza. Vile unafurahia Disemba, na Mungu anafurahia mbinguni ya kwamba ana mtoto duniani ambaye anamwakilisha na anamtegemea. Naomba katika jina la Bwana majeshi, kama kuna brother yako amsalimiani, kama kuna dada yako, naelewa wakati mwingine ni ngumu sana kusamehe na kuomba msamehe. Usivuke mwaka ukiwa naye moyoni. Usile Christmas usikiwe naye moyoni. Na wengine usiharibu ndoa kwa sababu hujanunuliwa rinda. Kuna watu wataharibu ndoa kwa sababu hajanunuliwa kamisi mpya. Nilitaka kamisi mpya. Sasa kamisi. Kuna mtu ataharibu ndoa kwa sababu hakununuliwa kiatu. Kuna mtu ataharibu ndoa kwa sababu hakununuliwa, hakuenda salon. Kuna mtu ataharibu ndoa kwa sababu hakulipiwa chama. Kuna mtu ataharibu ndoa kwa sababu hakupelekwa outing. Ikiwa hana pesa, muelewe hana. Na kama ako nayo, elewa ako nayo. Wakati mwingine Christmas kama hii, watu wanalazimisha mambo. Anajua kabisa kwamba mume wake hana. Asante Roho Mtakatifu na kushukuru. Kile jambo hutendeka kwa wema. Pokea utukufu mbinguni. Anataka tu vitu vifanyike na anajua kwamba mwenzake hana pesa. Lakini naomba muelewe. Pokea utukufu Adonai. Heshima na enzi ni vyako. Ubarikiwe na upewe sifa mbinguni. Asante Adonai. Kwa hivyo tafadhali samehe mtu, samehe tajiri wako. Kuna wengine labda unasema kile baba alinifanyia siwezi enda nyumbani, kile mama alinitendea siwezi mnunue kitu changu. Msamehe mzazi wako. Mzazi ni Mungu wa pili. Nataka tumwabudu Bwana. Asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni. Krismasi ni msamaha. Krismasi ni uregesho. Pokea heshima na kushukuru Bwana. Kila jambo hutendeka kwa wema kwa wale wakupendao. Pokea utukufu na nguvu. Heshima na enzi ni vyako, Mfalme wa mbingu. Nakushukuru Elogibo. Uabudiwe Roho Mtakatifu. Asante.